Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika kipindi chetu cha Sema Nasi, na huu ni mwendelezo na ni fursa pia ya kupata ugeni wa watu mbalimbali mashuhur na pia viongozi na watendaji mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumekuwa tukipata fursa pia ya kukutana na wanaharakati mbalimbali kupitia kipindi cha Sema Nasi, na leo alhamdulillah tumepata ugeni adhimu hapa. Tuko naye Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama alhamdulillah.
Mashaallah.
Nimefurahi nimefika studio kwenu. Mna studio nzuri mashallah na mnafanya kazi nzuri.
Asante. Mashaallah.
Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kufanya kazi nzuri.
Asante, tunashukuru sana. Na sisi pia tunashukuru kwa ujio wako, na kwa niaba ya jamii na wananchi wote tulikuwa na shauku ya kujua mambo mengi ambayo yapo kwenye wizara yako.
Asante sana. Asante. Sawa.
Basi moja kwa moja tungependa kujua Zanzibar tuna viwanda vingapi?
Asante.
No.
Nakushukuru, narudia tena kuwashukuru kwa kwanza kunipa fursa ya kuja kuzungumza nanyi kama ambavyo kipindi chenyewe kinaitwa Zungumza Nasi au Sema Nasi, na mimi nimekuja kusema nanyi, lakini kwa upana mkubwa nimekuja kusema na wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla.
Asante. Naam. Naam. Asante sana. Naam. Naam.
Lakini la pili ni jibu sasa swali lako la Zanzibar na viwanda vingapi.
Naam.
Swala hili naweza nikajibu hapa watu wakashtuka, lakini niseme tu inategemea na namna tunavyotafsiri kiwanda.
Naam. Naam.
Kwa mujibu wa International Standard of Industrial Classification, nini kiwanda?
Naam. Naam.
Unaangalia kile ambacho maeneo la uzalishaji ambalo limewaajiri watu si chini ya 10.
Mm.
Au wengine wanategemea na scale. Sasa kuna wengine wanasema 4, watu 4.
Naam.
Sasa ukichukulia hivyo vyote hivyo unaweza kusema tuna viwanda vingi sana.
Naam.
Maanake hata maeneo ambayo kunapigwa matofali na wenyewe ni viwanda, kwa sababu pana uzalishaji, pana ubadilishaji wa malighafi kuwa bidhaa.
Naam.
Sasa ukiangalia kwa mfano tofali, unatoa kutoka mchanga, unachanganya na saruji, unafanya linakuwa tofali. Sasa ile tofali ndio bidhaa ambayo ndio inauzwa. Ukitaka kujenga wewe una shida na tofali, kuna mtu analitengeneza lile tofali. Sasa hiyo nayo ni kiwanda.
Naam.
Kwa nikisema kuna viwanda hapa 10,000 Zanzibar, 19,000, inaweza kutoka shtuka, lakini ni namna ambavyo tunavyotafsiri kiwanda ni nini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sehemu za uzalishaji nyingine ambazo muhimu eneo hilo hiyo la uzalishaji, na kunabadilishwa malighafi kuwa viwanda. Sasa viko viwanda vimegawanyika, of course kuna vile vidogo, kuna vidogo vidogo, vidogo, vya kati na vikubwa.
Naam.
Sasa vingi vilivyokuwepo Zanzibar ni hivi vidogo vidogo na vidogo na vya kati.
Vidogo.
Vikubwa hatuko navyo vingi sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tuna viwanda vingi, tunaweza kusema takwimu sahihi, na ndio jambo ambalo tunalifanyia kazi sasa hivi, kuweza kuwa na register mahususi ya viwanda.
Naam.
Niseme tu kwa classification hiyo, Zanzibar tuna viwanda vingi sana vinaweza vikafika hizo idadi ambayo nimesema.
Vingi sana. Mm. Na Wazanzibari wamefaidika vipi na uwepo wa viwanda hivyo?
Wamefaidika, faida zipo kubwa. Kwanza ajira, kwa sababu kama nilivyosema tunavigawanya viwanda kwa idadi ya watu ilo waajiri. Kwa hiyo kila ukizungumzia kiwanda maana unazungumzia ajira. Bahati nzuri kwetu hatujafika, na hasa kwa sababu tuna viwanda vingi hivi nilivyosema vidogo vidogo na vidogo na vya kati. Hatuna vikubwa vinavyotumia teknolojia kubwa ambavyo vina replace ile human capital, ule mtaji wa binadamu, kwa maana watu kutenda kazi.
Kwa hiyo vingi vilivyokuwepo vinaajiri watu, haviajiri maroboti wala mashine hazifanyi kila kitu. Kwa hiyo kwanza wamefaidika na ajira. Ajira inaweza kuwa ya moja kwa moja au inayotokana na kuwepo kwa viwanda hivyo. Nasema ajira ya moja kwa moja inayotokana na kuwepo kwa viwanda hivyo kwa sababu kuna watu watakuwa wameajiriwa moja kwa moja kwenye kiwanda, lakini kuna watu kwa sababu ya kiwanda kinazalisha bidhaa hiyo, yeye amepata ajira ya kuuza hiyo bidhaa inayozalishwa na kiwanda. Kwa hiyo hao wana faida ya kuwepo kwa kile kiwanda. Lakini kuna wengine wanaleta mali ghafi. Kwa mfano, takupa mfano hapa tuna kiwanda cha Zanzibar Milling Corporation cha Bakhresa pale anazalisha unga wa ngano. Kuna watu wameajiriwa pale wanafanya kazi, lakini kuna watu kwa sababu wanauza, wanafanya biashara ya unga wa ngano, kwa hiyo wamepata ajira aidha kwa kutumia magari kusupply au maduka, wamepata mitaji, wanafanya biashara. Kwa hiyo hiyo moja. Lakini pili, kodi za serikali zinalipwa. Hizi viwanda vikizalisha, kuna vile vinaleta mali ghafi kutoka nje au vinavyozalisha bidhaa, kuna kodi wanalipa. Kodi hii inawezekana ikawa direct taxes, au kodi zingine zinazotokana na shughuli zao. Kodi inawezekana ikawa SDL kutokana na unaweza kukata wafanyakazi. Kodi inaweza kuwa ni PAYE inayokata wafanyakazi, corporate taxes. Kodi inawezekana ardhi ile aloweka kiwanda pale analipia kodi, na machineries nyingine. Kwa hiyo la pili ni kodi ambazo watu wanalipa. Lakini la tatu, viwanda hivi vimetusaidia kuna kitu kinaitwa import substitutions. Import substitutions ni kwamba unajua Zanzibar tunaingiza kila kitu. Tuna bidhaa zote tunazi karibia nyingi sana tunaziingiza, mahitaji yetu yanaingiza kutoka nje. Sasa uwepo wa hizi viwanda, baadhi ya bidhaa inapunguza kidogo, kwa maana badala ya kutegemea nyingine zinakuwa sasa zinapatikana hapa hapa, au unasema kwamba hizi zinapatikana. Kwa mfano, pamoja na kwamba tunaingiza unga wa ngano kutoka nje, lakini tunazalisha unga wa ngano ambao unakidhi soko la ndani.
Naam.
Ndio maana unaona sasa hivi waingizaji wa unga wa ngano si wengi na wanaingiza kidogo tu, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuzalisha wenyewe unga wa ngano.
Naam.
Lakini la pili, unaweza faida nyingine unaweza kusema kwamba fedha, kwa hiyo ajira, lakini hiyo lakini na fedha za kigeni pia inatusaidia tu tupate, kwa sababu viko viwanda ambavyo vinasafirisha malighafi hizi. Kuna viwanda hapa vimefanikiwa kupata masoko ya nje, kwa hiyo wanaingiza fedha za kigeni. Kwa hiyo faida zimekuwa nyingi tu ukizitizama kwa upana wake. Lakini utulivu tu wa hali ya kawaida. Unajua hizi ajira zinazotengenezwa na viwanda za kuajiri watu zimefanya walau kunakuwa na utulivu wa amani, kwa sababu watu wanajua, mtu anajua akiamka, mimi nina mahali naenda kufanya kazi, analinda ajira yake. Kwa hiyo hiyo imesaidia pia kuweza kustabilize situations.
Naam. Mheshimiwa Waziri, na nini hasa mpango wa serikali juu ya kufufua viwanda vyake ambavyo vimekufa muda mrefu?
Unajua viwanda, serikali ni kweli zamani ilikuwa inamiliki viwanda na viwanda hivi nafikiri kabla hatujazungumza kufufua, maana lazima tukubali kwamba vilikufa.
Naam.
Sasa tujiulize kwa nini vilikufa.
Naam.
Vilikufa kwa sababu kadha wa kadha. Kwanza kwa sababu viwanda vile vingi vilianzishwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa kukidhi soko la ndani. Sasa ile import substitutions. Sasa maana yake nini? Wale wauzaji wa viwanda wale au viwanda vile vilivyokuwa vinazalisha bidhaa zile zinauzwa kwa local currencies, kwa maana ya shilingi. Tulikuwa na viwanda vya maziwa hapa, tulikuwa na viwanda vya kanga, tulikuwa na viwanda vya siagi, tulikuwa na viwanda kama hivyo, sigara. Sasa zile hizi zinauzwa sababu zinauzwa soko la ndani, unapata malighafi, I mean, bidhaa zile zinauzwa kwa local currencies, shilingi. Bidhaa unanunua sigara, unanunua maziwa, unanunua kanga kwa shilingi. Lakini malighafi sasa nyingi zilizokuwa zinatumia bidhaa zile zinatoka nje. Sasa unapoona dola na shilingi kuporomoka nayo yenyewe, unakuta kiwanda hakiwezi kusurvive kwa sababu utauza kwa shilingi, lakini unaitaka malighafi kwa dola, shilingi imeporomoka.
Naam.
Kwa hiyo huwezi kuendelea kusurvive.
Lakini la pili, teknolojia inakuwa. Viwanda vile vilishindwa kukopu na maendeleo ya teknolojia. Lakini la tatu muhimu, serikali iliamua kufanya kubadilisha sera ya soko huria. Sasa taasisi serikali iliamua kujitoa kwenye shughuli hizi za uzalishaji, shughuli hizi za biashara. Kwa hiyo na hiyo serikali iliamua kuachia sekta binafsi. Sasa hatuwezi kuzungumzia serikali sasa kuvifufua viwanda vilivyokufa vya serikali. Badala yake sasa hivi tunazungumzia kuweka mazingira wezeshi ili wawekezaji na wafanyabiashara waweze kufanya nini? Kuweka viwanda. Kwa hiyo hatuna mpango wa kufufua viwanda vyetu vya serikali vilivyokufa, kwa sababu sera ya serikali ya uchumi huria, soko huria, ni serikali kubaki kuwa regulator na kutengeneza policy na sheria. Hatujiingizi moja kwa moja kwenye shughuli za uzalishaji. Pale inapoingia serikali, basi inakuwa inaachia taasisi, inatengeneza kampuni hata kama ni ya serikali, lakini inayojiendesha kwa kujitegemea. Na ndio maana tuna kampuni za safari hii, tumeanzisha kampuni ya Zasco kwa mfano. Kampuni hii inajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za mwani. Imetengeneza kiwanda pale Pemba kikubwa tu, itaenda kuzalisha kuprocess yule mwani. Sasa lakini imetengenezwa kampuni ambayo inaenda kushindana na wengine ili kutengeneza mazingira ya ushindani halali wa soko. Kwa hiyo serikali hatuna mpango wa kuvifufua viwanda, lakini kutengeneza mazingira wezeshi ya watu kuwekeza kwenye viwanda, na ndicho tunachokifanya. Na ndio maana sasa umeona tumekuwa tukitengeneza mazingira hayo kwa kutengeneza maeneo, kwa mfano kongani za viwanda wanaita industrial parks cluster. Hapa Zanzibar, hapa Unguja tunayo pale Dunga, Pemba tunayo eneo cha Manangwe. Tunatengeneza mazingira ya watu kuja kuwekeza kwenye viwanda na sio sisi kufufua viwanda.
Na nini hasa dhamira ya serikali, Mheshimiwa Waziri? Tumeona wananchi wengi wakijitahidi sana katika kufanya biashara, hasa biashara aina ya matunda mbalimbali na vyakula mbalimbali, lakini siku ya siku huwa bidhaa zinaharibika na wananchi wanapata hasara katika hizo biashara. Kuna mpango gani wa kuwasaidia?
Ndio. Asante. Kama nilivyosema kwamba ni kweli kwanza unachokisema, yapo maeneo ambayo kuna bidhaa za kilimo zinazalishwa kwa wingi, lakini kitu kimoja kinachokosekana ni ujuzi wa kutia thamani yale mazao ya kilimo ili yawe bidhaa nyingine.
Naam. Naam.
Mfano, unaweza kukuta maembe, unaweza kukuta nyanya, unaweza kukuta vitunguu na vitu vingine vinaoza. Sasa kinachofanya sasa serikali ambacho tumekuwa tuki encourage ni kuwawezesha wananchi kuweza kuzalisha. Tuna taasisi zetu zinazofanya shughuli hiyo. Tunayo taasisi yetu ya SMIDA kwa mfano. Sasa hivi tumeanzishwa taasisi ya ZAEA ya kuwezeshaji wananchi kiuchumi. Taasisi hizi kwa mfano SMIDA ni kuwawezesha wananchi kuanzisha hivi viwanda vidogo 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 na vya kati. Na ndio maana tunasema ni small, micro and small and medium enterprises, industrial enterprises. Lengo la kuwawezesha hawa ni kujua kwanza, kujua rasilimali zinazowazunguka na vipi wanaweza kuzitumia kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo tunafundisha kupitia taasisi zetu hizi mbili, tunawafundisha namna ya kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na malighafi kama hayo matunda unayozungumza. Kwa mfano, namna ya kutengeneza juisi, namna ya kutengeneza jamu, namna ya kutengeneza sijui tomato paste, bidhaa zile kuzitia thamani. Na serikali inachokifanya ni kwa sababu tunajua wajasiriamali hawa wanakabiliwa na maeneo makubwa matatu ya changamoto. Kwanza, eneo la swala la mitaji. Wengine kwa serikali inatoa fedha. Ukiangalia mkopo huu ambao Mheshimiwa Rais ameutangaza kupitia CRDB, serikali inawapa wananchi wale wenye mahitaji ya fedha wanapata mikopo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao. Wengine walishaanza. Lakini la pili, wengine wanataka, wana fedha, wanakosa taaluma tu. Kupitia ZAEA inatolewa hizo taaluma, capacity building, elimu za ujasiriamali ya namna ya kufanya hizo shughuli zao, ku convert, tunasema Kiswahili tunasema kubadilisha hizo rasilimali kuwa bidhaa. Lakini la tatu ni masoko. Tunajitahidi kutoa fursa za masoko.
Kama Wizara ya Biashara huwa tunahakikisha wajasiriamali wetu wanashiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya biashara ili kuweza kutengeneza mtandao wao wa kuweza kupata masoko, kuwajua wateja wako wapi, kujua nani wa kushirikiana naye, na hicho ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo hizo jitihada tunazifanya kwa pamoja kuhakikisha kwamba na si kwenye kilimo tu, hata kwenye bahari, uvuvi, watu wanavua inawezekana samaki, lakini namna ya kumwadi value, sababu usipojua namna ya kumweka thamani samaki ha survive, ataharibika, ataoza. Lakini ukifundishwa namna ya kukausha, namna ya kufanya kwenye makopo, maanake utatia thamani. Na hicho ndicho wizara zetu mbili za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pamoja na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tunafanya.
Tumeona mkiandaa maonyesho mbalimbali, lakini mwamko bado kwa wafanyabiashara wa Zanzibar ni mdogo. Tunaona idadi kubwa ni watu kutoka nje ya Zanzibar.
Ni kweli, lakini wafanyabiashara wa Zanzibar wako sehemu mbili.
Naam.
Kuna wale wanaozalisha ambao tulikuwa tunawazungumzia wajasiriamali, lakini kuna wale wanaoingiza bidhaa, wanaoimport. Sasa hawa wanaoimport kwa wingi hawa mara chache sana utawakuta wanakuja kwenye haya maonyesho, kwa sababu wanapoimport wao wanajua masoko yao yako wapi, hawa struggle kutafuta masoko, kwa sababu soko lao ni hapa Zanzibar. Ndio maana mtu anaweza kuchukua mchele, sukari, mafuta ya kula, anachukua nini, anachukua nje, analeta Zanzibar, na anajua soko lake liko Zanzibar au nje ya Zanzibar, anapeleka Dar es Salaam. Hawa ni kweli si aghlabu kushiriki kwenye maonyesho yetu haya, sababu hawa ni wafanyabiashara wanaojua. Lakini wafanyabiashara wanaozalisha, wajasiriamali sasa hawa wanaotengeneza bidhaa, hawa wanakuja kwenye maonyesho yetu. Wanakuja kwa sababu wengi wao tunawatambua, tumewasajili au tumewawezesha. Kwa hiyo ni rahisi kufikiwa na taarifa pale ambapo kuna maonyesho yameandaliwa. Kwa hiyo huwa tunawapa hizo taarifa na tunawezesha kushiriki. Na wanashiriki kwenye maonyesho tunayoandaa hapa. Kuna maonyesho ya Afrika Mashariki maarufu kama Jua Kali, tunawawezesha wafike kwenye maonyesho kama ya Sabasaba, na changamoto zao tunazijua. Na moja tunalofanya changamoto kubwa ni wengi wanazalisha hizi bidhaa lakini zinakosa ubora. Ubora namna, unajua mtu anaweza kuwa anazalisha bidhaa kimazoea, lakini ile ubora ukisema kwamba mpaka wewe hapa nyinyi Alfataha mkamwambia kwa hizi unachokitengeneza hakikisha unatusupplyia sisi kila siku. Kwa hiyo wanakosa hiyo, ile production inakuwa ndogo, lakini pia na quality na yenyewe inakuwa ndogo. Sasa tunachokifanya ni kuwawezesha hawa kuzalisha kwanza kwa wingi, lakini pia kuzalisha kwa ubora. Nimefurahi juzi kama mtakuwa mmefuatilizia, mmeona taasisi zetu ya ZAEA na ZBS wamefunga makubaliano ya kuwawezesha wafanyabiashara, wajasiriamali wale wanaozalisha, kwa maana ya namna bidhaa zao hizi sasa zinaweza zikaongezwa thamani. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba yule mzalishaji wetu tunamsaidia azalishe kwa wingi, lakini azalishe kwa ubora, ili tunapompeleka kwenye masoko ya nje bidhaa zake ziweze kununuliwa, aweze kupata masoko, hata kwenye supermarket iweze kutuikute kwa sababu imefanyiwa. Lakini pia tumefanya kama wizara packaging. Tunataka kuwasaidia. Tunajua changamoto kubwa ya bidhaa nyingi zinazozalishwa ni packaging.
Naam.
Kwa hiyo hii kama wizara tumekupitia UNDP tumepata mradi mashine kubwa zitakazosaidia wafanyabiashara kufanya packaging ya bidhaa wanazozalisha. Kwa hiyo hii ndio tunachokifanya ili waweze kushiriki kwa wingi, lakini vile vile waweze kuuza kwa wingi.
Na mahusiano yakoje baina ya wafanyabiashara wa Tanzania bara na visiwani Zanzibar?
Mahusiano yapo kwa ngazi tofauti.
Naam.
Wapo wafanyabiashara wakubwa wanao import bidhaa kutoka nje, wana masoko yao, wana wateja wao Tanzania bara, huwa wanawapelekea. Ndio maana ukuta baadhi ya bidhaa zinapita tu hapa Zanzibar, lakini zinaenda kuuzwa bara. Wapo wafanyabiashara wakubwa wenye masoko bara, lakini wale wazalishaji wetu wa ndani pia kwa mfano unaweza ukashangaa hapa Zanzibar tuna kiwanda kikubwa cha Basra kinazalisha kanga na vitenge, lakini bidhaa zao huzioni sana kwenye soko la ndani hapa, kwa sababu wao soko lao kubwa liko Tanzania bara na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Na kwa sababu Zanzibar of course si wavaaji sana wa vitenge, lakini kuna hao wafanyabiashara wadogo wadogo wajasiriamali na wenyewe wana mahusiano. Tunapowapeleka kwenye haya maonyesho, Mfano ya Sabasaba itakayoanza kesho kutwa, yale ya jua kali na yale ya viwanda yanayoratibiwa na wenzetu wa TanTrade, wanapata fursa ya kutengeneza mitandao na wenzao, na huku wanatengeneza mahusiano mazuri. Kwa hiyo mahusiano mazuri yamekuwepo baina ya wafanyabiashara wa ngazi hizi.
Kulikuwa kuna malalamiko ya muda mrefu ya wafanyabiashara hasa kutoka Zanzibar wanapotaka kuingiza bidhaa kwenda Tanzania bara. Yalikuwa ni malalamiko ya muda mrefu juu ya mambo ya ushuru na mambo mengine. Wizara au serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hili imelifanyia kazi kwa kiasi gani?
Sawa sawa. Tunalifahamu hilo tatizo lipo na tumelifanyia kazi, tumelizungumza katika ngazi mbalimbali za serikali.
Naam.
Ngazi moja kubwa ambayo limezungumzwa jambo hili ni kwenye vile vikao vya kero za Muungano. Ndugu mwandishi, ni kwamba tatizo hili liko na sura mbili. Kuna wafanyabiashara wakubwa wanao import bidhaa kutoka bara, kutoka nje ya nchi, nje ya Tanzania, wanazileta Zanzibar, lakini bidhaa zile masoko yao yako bara, na baada ya kutoa Zanzibar wanazisafirisha bidhaa zile wanazipeleka Tanzania bara. Hawa hawalalamiki kwa sababu wanajua
Naam.
kwamba wanalipia tofauti ile ya kodi,
Naam.
na kwa sababu wanajua kwamba hawajamali, yani kodi waliotozwa hapa Zanzibar pengine ni ndogo, kwa hiyo wanapopeleka kule ile difference inachajiwa ili iwe wamelipa kodi sawa na wenzao wa kule Tanzania bara, sababu wote wanaingiza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Nga. Naam.
Lakini kuna wafanyabiashara ambao wao ni wadogo, ametoka zake Tanzania bara, amekuja Zanzibar, amekuja kununua mivao 20, 30 ya kanga, amekuja kununua vitambaa mivao 30, amekuja kununua TV zake 5, alafu anapeleka Tanzania bara.
Naam. Naam.
Hawa wanalalamika, na hawa wana hoja ya kulalamika, wana sababu ya kulalamika, na hoja zao ni za kweli na za msingi, na ndio walio wengi.
Na ndio walio wengi hasa.
Hili ni tatizo. Sisi kama Zanzibar, kama Wizara ya Biashara na serikali kwa ujumla, tumelileta hili kwenye vikao, tukasema kwanza jambo hili linaufanya muungano wetu usionekane kuwa wa maana yoyote, kwa sababu haiwezekani mtu atoke Zanzibar na TV zake 10 anapeleka Tanzania Dar es Salaam, anatozwa ushuru, lakini mtu akitoka Arusha akileta Dar es Salaam hatozwi ushuru. Sasa hili la kwanza, na kwa sababu bidhaa hizi ziko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hilo la kwanza.
Naam. Wa Tanzania.
Lakini la pili, tunasema huyu ambaye ameenda kuinunua TV kwenye duka 5 pisi 5, ni kwamba hiyo TV tayari ilishatozwa kodi wakati inaingia na wakati inanunuliwa pale dukani.
Naam.
Sasa vipi tena unamtoza huyu mwananchi kodi eti tu kwa sababu anaihaulisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Hili viongozi wetu wakuu wamelifahamu na wamelisikia, na ninafahamu kwamba maagizo yameshatoka kwa wahusika, hasa mamlaka zetu za kodi, kuliondoa jambo hili kwa maana ya kulitengenezea, kuliweka vizuri. Ni matumaini yangu kwamba karibuni jambo hili litamaliza, na sisi tumekuwa tukifuatilizia juu ya utekelezaji wa jambo hili, lakini niwaambie tu wananchi wa Zanzibar kwamba karibuni jambo hili litamaliza. Limeshaonekana, serikali imelielewa, limeonekana halina msingi wowote na litafanyiwa kazi, na tuna makubaliano na wenzetu kwamba hili linaua uhusiano mwema uliokuwepo baina yetu, lakini pia inawapa ugumu wananchi katika kujiinua kwenye vipato na kuondokana na umaskini. Kwa hiyo hili lipo kweli na limeshafanyiwa kazi.
Naam, Mheshimiwa Waziri, kuna bidhaa ambazo ni halali Zanzibar, lakini Watanzania wakitoka nazo Zanzibar wakifika pale bandarini mara nyingi zinazuiwa.
Ndio.
Nini tatizo? Hasa sukari.
Kama zipi hizo? Okay. Ni kweli bidhaa hii ni halali kabisa, na ni swala la utawala wa hii bidhaa.
Naam. Naam. Naam.
Utawala wa hii bidhaa kwa upande wetu Zanzibar na upande wa Tanzania bara.
Naam.
Upande wetu Zanzibar, bidhaa hii inaratibiwa na sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda.
Na kwa sababu tuna kiwanda, tuna na waingizaji na Wizara ya Biashara ndio inaratibu. Kwa hiyo kwetu sisi ni bidhaa iko hivyo huru. Bara utawala wa hii bidhaa yenyewe uko tofauti kidogo. Kule wana bodi inaitwa bodi ya sukari, ambayo ndio yenye mamlaka ya kutoa vibali vya uingizaji na utoaji sukari. Sasa mfumo wa bara wa kumanage hii bidhaa na kwetu ni tofauti. Bara mfumo wao ni kwamba pamoja na kwamba kuna wazalishaji kwa maana ya viwanda vya sukari, na pamoja na kwamba kuna ile kitu tunaita sugar gap, ile nakisi ya kukidhi mahitaji ya bidhaa yenyewe, anayeruhusiwa kuingiza sukari ni yule mzalishaji wa ndani. Kwetu tuna mzalishaji kiwanda cha Mahonda, lakini tunawaruhusu wafanyabiashara wasiokuwa wazalishaji kuingiza sukari.
Naam.
Sasa kwa sababu hiyo inapokwenda bara ndio kunakuwa na hicho wenzetu wanatuwekea kikwazo kwamba huyu anayeingiza mbona si mzalishaji, na hii kwa wafanyabiashara. Lakini bado kama ulivyosema ni moja kati ya mambo tumeyazungumza.
Naam.
Kama unamzuia mfanyabiashara mkubwa, vipi unamzuia mwananchi ana kilo yake 5, 10, anaipenda sukari ya Zanzibar?
Kilo 5.
Ni moja kati ya kero kubwa ambazo tumezizungumza, ambazo tumekuwa tukihitaji majibu. Lakini niseme tu kwamba tumezieleza, wenzetu wanazifahamu na tunaamini tutakapokutana kupata majibu haya mengine, na hili litakuwa limekwisha. Mazungumzo yako sehemu pazuri. Kubwa ni hili la wafanyabiashara kupeleka kule sasa kuuza kama biashara, ndio linatoa hiyo unfair competition kwa upande wa Tanzania bara, kwa sababu waliopewa vibali ni wazalishaji.
Naam.
Lakini bado swali lako kama ulivyosema, mwananchi ambaye anasema bana, mimi sukari ya Kilombero nikiila mathalan inanifanyia kiungulia sana, lakini sukari hapa anayoleta Bopari kwa mfano hii naipenda sana, hainifanyii chochote.
Naam. Naam. Naam.
Mwananchi huyu awe huru tu kuchagua, kwa sababu ni soko huru.
Naam.
Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo nakubaliana wewe, tatizo hilo lipo na tumekuwa tukiliadresi. Moja kati ya kwa kweli ni matatizo na kero kubwa za muungano wetu.
Asante. Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara na tulikuwa tunaona wafanya biashara wanatoka maeneo mbalimbali, wengine kutoka Tanzania bara wanakuja Zanzibar, wengine Komoro na nchi jirani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nini hasa mikakati ya serikali ya awamu ya 8 juu ya kuona Zanzibar inarudi katika sifa yake ya biashara?
Asante. Ni kweli tulikuwa empire ya trade hub wanaita, kitovu cha biashara kwa nafasi yetu ya kijiografia, kwa unafuu wa kodi zetu na bandari yetu.
Naam. Naam. Naam.
Tulikuwa watu wanapenda sana kuja kuleta kushusha mizigo Zanzibar na kuichukua kuipeleka maeneo mengine ya Afrika Mashariki.
Naam. Naam.
Ilikuwa kama Dubai. Maana Dubai haina viwanda.
Naam.
Kila unachokikuta wewe Dubai basi kimetoka sehemu nyingine kimeletwa pale Dubai, alafu watu wote kutoka Tanzania, kutoka Kongo, kutoka wapi wanakwenda Dubai wanachukua mahitaji yao.
Nyingine.
Tulikuwa huko. Bahati mbaya sana tumeshuka. Hizi zimesababishwa na sababu mbalimbali. Moja ni kwamba nafikiri bandari yetu imezidiwa sana. Na lazima tukiri ukweli kwamba miaka ya karibuni haikuwa inafanya vizuri. Ufanisi ule wa bandari umewa discourage sana wafanyabiashara kuja kuleta bidhaa hapa, wakaona kwamba wabadilishe destinations. Hiyo moja. Lakini pili, nafikiri pia kubwa hili la bandari, mimi naamini hili la bandari limechangia kwa kiasi kikubwa, bila shaka na kodi zetu. Zanzibar tunao urilifu wa kodi, lakini ndo kama hiyo nilokisema, ikiwa kama watu wanapeleka wanakumbana na hivyo vikwazo tena upande wa Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam vimeua biashara.
Kwa sababu wafanyabiashara wengi walikuwa wanakuja kuchukua ndio hao tunaowasema.
Naam.
Mtu amepata mzigo pesa kidogo, anasema ngoja bwana nikaanze biashara nikachukue mzigo kanga zangu right ni doti 100 au sio, nikachukue bidhaa fulani kwa kiasi ambazo anakuja hapa anapeleka. Lakini akifika kule akianza kutozwa tena makodi, TV akizichukua TV zake tatu hapa akitozwa tena kodi, ime discourage sana biashara kutoka Zanzibar kwenda maeneo mengine ya biashara. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasema na tumekuwa tukipigania sana yarekebishe kama wizara, lakini kama unavyojua Wizara ya Biashara ni wizara wezeshi. Unapozungumzia kodi, Wizara ya Biashara haina instrument ya kodi, yani haina mamlaka yenyewe ya kubadilisha kodi na kuweka kodi nyingine. Kwa hiyo tumekuwa ni mambo ambayo tunayazungumza na wenzetu wa mamlaka za kodi waone kuondoa vile vikwazo vya biashara tunaita, ambavyo vimegawanyika sehemu mbili kubwa. Vikwazo vya biashara vimegawanyika kwenye vikwazo vya kodi na vikwazo visivyo vya kodi. Sasa hivi vinachangia katika kukwaza biashara. Tumekuwa tukizungumza na wenzetu hayo yaondoke.
Naam.
Lakini mimi ninaamini tunaweza tukairudisha Zanzibar kwenye hadhi yake hiyo. Ukiangalia mkakati wa serikali, mpango wetu wa kujenga bandari kubwa hii ya Mangapwani utairudisha tena Zanzibar kwenye hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara, kwa sababu Zanzibar Port itakuwa declared sasa kama transshipment port. Ni bandari ambayo mizigo inakuja, inachukuliwa, inawekwa kwa ajili ya kuchukuliwa kwenda sehemu nyingine. Ita encourage sana biashara kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Mombasa. Ndio maana utasikia kila meli inayokuja inakwenda Mombasa, alafu Mombasa inaleta hapa, kwa sababu bandari ile ni transshipment. Sasa na sisi hapa bandari yetu tukiifanya hiyo transshipment hii kubwa ambayo tunaenda kujenga, basi itarudi Zanzibar, itarudi kwenye hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara.
Asante. Kututamatishe mazungumzo yetu walau kwa dakika mbili, labda ungependa kuambia nini wananchi wanaokutazama?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee tu kushirikiana na serikali, wafanya biashara waendelee kushirikiana na serikali. Sisi kama Wizara ya Biashara tupo kwa ajili yao, kwa kuwahudumia, kwa kupigania maslahi yao, lakini pia tukibalance na maslahi ya wananchi.
Naam.
Tuko tayari kuwalinda biashara zao, tuko tayari kuvilinda viwanda vyetu, tuko tayari kumlinda mlaji pia na mtumiaji wa bidhaa zinazozalishwa na zinazoingiza nchini. Sisi ni wadau wao, sisi ni tunasema strategic partner, ni wabia wa kimkakati wa wazalishaji na wafanyabiashara, waingizaji wa bidhaa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunatoa wito tuendelee kushirikiana na tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali ili tuweze kupeleka gurudumu la maendeleo.
Asante Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana. Asante.
Kwa kweli tunakutakia kila la kheri na majukumu mema.
Nakushukuru sana na mimi.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hiki ni kipindi cha Sema Nasi. Tulikuwa na fursa nzuri ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Omar Shaban, waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda hapa Zanzibar. Na kwa kweli maswali mengi ambayo mlikuwa mna hamu nayo na yale ambayo mlitamani tumuulize Mheshimiwa Waziri, tumeweza kuwakilisheni na mmeweza kupata ufafanuzi wa kina kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Tukushukuruni sana na endelea kuichagua Al Fatah TV Online. Jazakallah khair.
Asante sana. Shukrani.
Asante. Shukrani.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.